Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika, sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani.
Moja.
Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.
Ndiyo, ni sehemu pekee ambayo tunakutana kujuza yaliyojiri katika upande mzima wa kimichezo, na hii ni Uhondo Michezoni hapa hapa Uhondo TV. Ni wakati mwingine tena kuweza kukutana kujuzana hayo ambayo yameweza kujiri. Utakuwa nami yule yule wako top scorer right footer jezi zangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Chazi, sambamba na Omari Hassani mzee wa Dimbani. Mambo vipi?
Kama mambo safi.
Safi kabisa.
Fresh.
Siku ya leo imetulia tulia kidogo, unaionaje?
Tunaenda mwishoni mwa mwaka, tunajua unatulia, unapiga tathmini yale ambayo umeyafanya kwa mwaka huu na yale ambayo unataka kuyafanya kwa mwakani ili mambo yaweze kwenda sawa.
Kwa sisi wa Kristo leo ni mkesha kuamkia sikukuu ya Christmas ambapo tunakumbuka kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo. Hivyo kesho ni siku yetu bwana.
Kwa kesho mchele lipo.
Lipo la kutosha, na ule mchele mweusi ule ndio usiseme.
Basi ni swala la kuangalia muda tu. Mimi nitacheza na muda.
Karibu ujongee tuweze kuona namna gani ambavyo mambo yatakaweza kwenda. Sasa karibu sasa tuweze kujuza ambayo tuko nayo siku ya hapa leo ndani ya Uhondo Michezoni, ikiwa mbashara kabisa hapa hapa Uhondo TV. Na tuanze sasa kutazama taarifa ambazo tuko nazo, na taarifa ya kwanza ambayo tunaanza nayo ni kuhusiana na Bernard Morrison ambaye taarifa inahusu kwamba mbona unatazama wakati nakwenda kuzungumzia taarifa ya Morrison unatazama kwa furaha fulani au umefurahia hili jambo nini?
Hamna, yani unajua ni mtu ambaye ameendelea kuwa nyota nje ya uwanja. Kwa hiyo taarifa yote ambayo unaisikia inamhusu yeye, basi mara zote imekuwa si tukio ndani ya uwanja, imekuwa na hata likiwa ni la ndani ya uwanja huwa alihusiani na kimbinu au kiufundi, si kimchezo. Maana yake unaweza kukuta kampiga mtu, kafanya ni kuona. Ndio maana nilivyosikia kuna taarifa kuhusu yeye, naona moja kwa moja itakuwa si taarifa inayohusu maendeleo yake ndani ya uwanja moja kwa moja, huenda likawa ni jambo ambalo liko nje ya uwanja.
Ambalo liko nje ya uwanja. Amesumbua sana Tanzania Bernard Morrison na bado anaendelea kusumbua. Sasa baada ya mahakama ya usuluhishi ya masuala ya soka ya kimataifa CAS kwa maana ya CAS kumtumia barua ya kumsimamisha kiungo mshambuliaji wa Simba Mghana Bernard Morrison kucheza soka hadi pale kesi yake itakaposikilizwa upya na hukumu kutolewa, kwa mujibu wa taarifa ambazo zilizopo. Na hiyo ni baada ya Yanga kupeleka mashtaka yao CAS ikiomba sakata hilo kusikilizwa upya baada ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF kumwamuru Morrison kuichezea Simba, kwa maana igundulika kwamba Morrison mkataba wake dhidi ya Yanga ulikuwa si sahihi kama namna ambavyo Yanga walikuwa wakieleza. Sasa taarifa ambazo zipo ni kwamba Morrison amesimamishwa. Kesi namna ambavyo itakuwa inaendeshwa na CAS ni kwamba lazima mchezaji asimamishwe ili kesi iendelee, tofauti na huku kwenye kamati ya ushindani ama kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji yenyewe ilikuwa ikimruhusu mchezaji anatumika ili hali bado na kesi.
Ya, ni taratibu za kikanuni, kila eneo lina taratibu zake kikanuni, na inaonekana kwa CAS kanuni zao hazimpi nafasi mtu ambaye shtaka linamkabili kuwa sehemu ya mchezo wa soka kwa mujibu wa taratibu ambazo zipo. Kwa hiyo imeonekana kuna haja ya kumsimamisha ili kesi ambayo itaendelea Januari. Kwa mujibu wa kaimu mwenyekiti wa Yanga Mwakalebela amesema kwamba wao watatakiwa kulipa kiasi cha pesa kwa ajili ya kukaa kujadiliana kuhusu hiyo kesi. Pia mshtakiwa kwa maana ni Morrison naye atatakiwa kulipa kiasi cha pesa. Kauli ambayo kidogo imenishtua ni kwamba upande utakaoshindwa kulipa pesa utatakiwa kulipiwa, na nje ya hapo kesi, yani wao wawili ni makubaliano yao, nje ya hapo Kesi itafutwa
Unalipiwa na nani sasa? Kwa maana Morrison akisema mimi nimeshindwa kulipa itabidi alipiwe.
ili kesi iweze kuendelea, kwa sababu Yanga ndio ambao wanahitaji haki katika kesi hiyo. Kwa hiyo wao wanaweza wakaingia jukumu la kulipa hiyo ili Morrison hiyo aweze kuwa sehemu ya hiyo kesi na hukumu ije kutolewa. Kwa hiyo kesi hiyo ipo katika mchakato endelevu. Kwa hiyo bado hawajafikia katika hatua zile za mwisho za kwa maana nani mwenye haki kati ya Yanga na Morrison. Lakini kwa shirikisho la soka la nchi kwa chini ya kamati ambayo inahusika na haki za wachezaji ilitoa haki kwa Morrison. Kwa hatua inayofuata, ukipanda juu kwa ngazi, maana yake unapeleka katika sheria, katika hata mahakamani kuna kitu kinaitwa nakala ya hukumu. Kwa hiyo utapeleka hiyo nakala ambayo iliendeshwa kwenye kesi wakati nyinyi mnaisimamia, ili CAS waweze kujiridhisha sasa na wao kama kile kilichotolewa kilikuwa ni sahihi ama hakikuwa sahihi. Lakini naona sasa kwa sasa Yanga wameamua kutafuta haki yao tu ya msingi ambao walikuwa wanaamini wako nayo, lakini binafsi siamini kwamba wanamuhitaji sana Morrison katika kikosi, lakini kwa kuwa kulikuwa ni kesi na kuna haki wanahitaji, basi hata kama hatokuwa sehemu tu ya kikosi chao, lakini kile ambacho wao walikuwa wanakiamini inabidi kifanyike ili waweze kupata haki ambayo walikuwa wanahitaji.
Baya zaidi yupo upande ambao unajua watu hizi timu huwa zinapeana vinyongo fulani, bwana sisi hatukubali kushindwa hata siku moja. Watani wa jadi hawa, na ndo mambo ambayo yanaendelea. Yanga wamekomaa na wamekomalia sana ili sakata, na inaelezwa kuwa taarifa ambayo inaeleza ni kwamba Simba wametumiwa barua ya kumsimamisha Morrison ama kusimama kwa mchezaji huyo kutokucheza katika kikosi cha Simba. Simba wao hatujaona taarifa ambayo wameitoa. Huenda hiki ambacho kinaelezwa kwamba Morrison ni mgonjwa ni sababu ya kutokana na hichi ambacho kinaelezwa kwa maana ya barua ambayo imetoka CAS.
Kwanza hakuna hata taarifa rasmi kwamba Morrison ni mgonjwa. Haipo. Hakuna
CEO wa Simba Barbara Gonzalez juzi wakati anazungumza kuelekea mchezo wao dhidi ya Platinum FC alizungumza kusema kuwa Morrison ni mgonjwa na yupo chini ya uangalizi wa daktari.
kocha wa klabu hakutoa taarifa. Yeye ndio mkufunzi na ndiye ambaye anasimamia benchi la ufundi. Alivyoulizwa kuhusu Morrison hakutoa taarifa. Ni kwa maana klabu kwanza yenyewe inasigana. Kati mtendaji mkuu wa klabu anakuambia ni mgonjwa, kocha atoi yani taarifa ambayo anaitoa kwamba hajihusishi na mambo ya kimitandao, maana yake kilichokuwepo mtandaoni si ambacho yeye anakiamini. Kwa yalitoka machapisho mawili. La kwanza likimuonyesha Morrison anatukana kwa maana ya kutumia hizo lugha ambazo si sawa sawa. Likatoka chapisho jingine akionekana yuko hospitali. Kwa hiyo vyote hivyo mwalimu hahusiki navyo, na ndio maana tulistick na kitu kimoja, kwa maana mwalimu haridhishwi na kiwango cha Morrison, lakini mtendaji mkuu ametoa taarifa kwamba Morrison ni mgonjwa. Kwa hiyo bado kwanza kuna taarifa zenyewe zinapingana kutoka ndani ya klabu. Kwa hiyo huenda hata kesho tukiamka tunaweza tukaletewa taarifa nyingine juu ya Morrison kulingana na mambo ambavyo yanakuwa yanaenda. Lakini moja kwa moja siamini kwamba eti labda kuto kutumika kwa maana ni ugonjwa, ama kuto kutumika kwa maana ya hiyo kesi, ama kuto kutumika kwa Morrison ni masuala ya adhabu. Kutakuwa kuna vitu vingine viko ndani ya huo mchakato wa yeye kuto kutumika ndani ya klabu.
Mchakato kwa mfano Simba ikijulikana kesi si inaendelea, ikaja kujulikana kwamba Morrison ameshindwa kesi, Simba atakuwa ameingia hatiani na wao
Sijajua kanuni za moja kwa moja zipoje, lakini kwa mtazamo wa kawaida Simba wamenufaika na hukumu ya Morrison kutokuwa na mkataba na Yanga iliyotolewa na kamati ya hadhi za wachezaji. Kwa hiyo wao walinufaika na ile hukumu, kwa hiyo walitumia ile nafasi. Kwa hata wao wenyewe tunasema watakuwa na uwezo wa kudefend kwamba sisi tuliingia mkataba na Morrison baada ya kujiridhisha kwamba hana mkataba na Yanga.
baada ya kujiridhisha kwamba si mkataba sahihi.
Kwa hiyo wao walijiridhisha kutokana na yale ambayo yalitokea, kwa hata na wao watakuwa na nafasi ya kudefend kile ambacho walikifanya kwa maana ya kumsajili Morrison.
Unajiridhisha mkataba unaotoa wapi? Una mmiliki ni nani wa mkataba ambaye ana uwezo wa kuangalia mkataba? Bwana wewe una mkataba na timu fulani, je, mkataba huu sahihi sio sahihi? Simba wana haki ya kuchunguza mkataba wa Morrison na Yanga?
Morrison alithibitisha kwamba hana mkataba na Yanga, na ndio maana Simba wakaenda. Yani ya Simba hawakuwa sehemu ya kuangalia ule mkataba wa Morrison na Yanga ule wa miaka miwili ambao ulionekana hauko sawa. Umeelewa? Simba hawakuhusika kwa chochote. Simba wao walihusika na mchezaji, kwa maana mchezaji Aliwathibitishia Simba kwamba mimi sina mkataba, japo klabu ya Yanga iliamini na mkataba na Morrison wa miaka 2, na kuridhishwa kwa 100% kulikuja baada ya shtaka lililokuwa linamkabili Morrison na Yanga, kwa maana vipengele vichache ambavyo havikuwa sawa sawa katika mkataba baina ya Morrison na Yanga kuwa vimebatilisha mkataba. Yaani ni logic tu ya kawaida, kwa maana ya mtu mkataba labda unao wa miaka 2 au wa mwaka mmoja, lakini kuna vipengele kama haviko sawa sawa ambavyo vina uwezo wa kurekebishika, lakini vina nafasi ya kufanya mkataba kubatilika, maana mkataba kuwa sio sahihi. Kwa hiyo linakuwa ni jukumu. Kwa mfano kama mimi na sign na wewe mkataba ambao tumesaini mimi na wewe ni wa mwaka mmoja, lakini kuna vipengele ambavyo haviko sawa sawa katika ule mkataba. Maana yake tukienda kwenye eneo la sheria, tutakachotakiwa mimi na wewe ni kurekebisha vile vipengele na kuuiusha ule mkataba, ni mkataba uwe bado uko hai ili uendelee kutumika. Lakini kama mimi sitaki kuendelea kuwa na mkataba na wewe, kupitia vile vile vipengele ambavyo vinafanya mkataba kuwa si sahihi, naweza nikavitumia vile vipengele na kufanya mkataba kubatilika. Na ndio kitu ambacho kilitokea baina ya Morrison na Yanga. Sio kwamba Morrison angekuwa anahitaji kuendelea kubaki Yanga, maana yake vile vipengele ambavyo vilikuwa vinawalakini vingetumika, lakini Morrison hakutaka kubakia Yanga. Kwa hiyo kilichotokea pale ni kwamba vipengele ambavyo vilikuwa vinawalakini vikapelekea Morrison kutokuwa
Hivi pengine kwa mjibu wa kamati ya ushindani na hadhi za wachezaji ndio imegundua hivyo.
ndio, na ndio ambayo inasimamia huo mchakato, na ndo Simba wakapata nafasi ya kujiridhisha kwamba kumbe kweli huo mkataba ambao ulikuwa unasemwa haukuwa sawa sawa kama yeye Morrison alivyowaambia Simba.
Sawa. Umezungumza kuhusiana na kujiridhisha na mchezaji. Je, Shiza Kichuya na Simba imekuwaje? Simba walijiridhisha kwamba Kichuya hana mkataba, lakini mwisho wa siku kumbe bado hawajamalizana na wale. Sasa unajiridhishaje binafsi na mchezaji peke yake? Yaani unapata wapi wigo wa kujiridhisha? Si ndio yale yale yataendelea kutokea.
Kwa Shiza unajua kuna kesi tofauti. Shiza alionekana kwamba mkataba wake umeisha na Simba walimsajili akiwa kama mchezaji ambaye hana mkataba. Kumbe bado kulikuwa kuna muda wa kutumia mkataba. Na kesi ya Shiza ina maeneo kama mawili tulishazungumza huko nyuma, kwa maana ya kwanza alikuwa anatakiwa apate ile ITC kwa maana ya ile leseni International Transfer Certificate ambayo ilikuwa ni tuseme ni cheti ama ni cheti ambacho huwa kinatumika kutoka shirikisho moja kwenda shirikisho nyingine.
Leseni. Cheti.
Transfer zote zinazohusisha mchezaji kuhama kutoka shirikisho moja kwa maana ya nchi na nchi huwa inatumika ITC. Kwa hiyo huenda ITC ya Shiza ilichelewa kuombwa na Simba katika kule shirikisho la Misri, lakini pia kuna release letter, yani barua ambayo inamuonyesha mtu kuwa yuko huru, kwa maana ya klabu itoe barua. Kwa mfano kama wewe ukitaka kuondoka katika taasisi moja, ile taasisi ikupe barua kwamba unapoenda kuomba kazi sehemu nyingine, ni kwamba barua ile release letter inakuruhusu wewe kwenda kuomba kazi. Kwa hivyo vitu viwili vina nafasi ya kuwa vilikuwa havikuwa sawa sawa, lakini unaweza ukarejea tena kesi hiyo ya Shiza, bado Simba wamepewa nafasi ya kupeleka utetezi juu ya ile hukumu ambayo imetokea. Kwa hiyo ni masuala ambayo yanahusisha nyaraka mbalimbali kutokuwa katika sehemu yake. Kwa hiyo ikitokea zile nyaraka zimekuwa katika sehemu husika, huenda mtu unajikuta haukuwa na kesi ambayo ilikuwa inakukabili. Zilishatokea kesi chache, Mamelodi Sundowns walienda kuapproach kuhusu Luis Jose Miquissone baada ya kusajiliwa na Simba, lakini mwisho wa siku kumbe wao kuna nyaraka hawakuwa nazo ambazo ndio ziliwanufaisha Simba kumsajili, hata kwa Chama nao ilishatokea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwenye mpira vinatokea mara chache. Hiyo ni kutokana na watu labda kumisplace, kwa maana ya nyaraka zile kutokuwa sehemu ambayo ilikuwa inatakiwa, lakini mwisho wa siku mikakati yote inapokuwa imewekwa sawa, basi timu ambayo ilikuwa ina haki ya kuwa na mchezaji na timu ambayo haikuwa na haki ya kuwa na mchezaji, inakuwa kila kitu kinakuwa wazi, na mwisho wa siku maisha yanaendelea, na unaweza ukarejea hata sasa hivi Kichuya bado anaendelea kutumika, kwa maana bado kesi ipo kwenye mchakato wa kufuatiliwa. Lakini unaweza ukafuatilia kesi ikafika hatua ukakata tamaa, ukaamua shauri litolewe, na ndio kitu ambacho hata kipo kwenye kesi mbalimbali ambazo huwa zipo hata kwenye jamii kawaida. Kuna watu wanapelekaga mashauri hata mahakamani, inafika hatua mtu anaona Hii kesi niachane nao, japo yeye ndio ambaye alikuwa anashtaki na mwisho wa siku kesi inaisha. Kwa hiyo huenda mchakato huo ukatumika hata kwenye hizi kesi, huenda hata ya Morrison itafika hatua Yanga wataona tuachane na hili swala. Pia inawezekana hata kwa
Mtaachana nao vipi wakati kasi walishalipokea na kesi iko huko?
kama ulipata bahati ya kumsikiliza Mwakalebela amesema kwamba mchakato wa malipo, yani Yanga wakishindwa kulipa na Morrison akashindwa kulipa, kasi hiyo kesi wataitupilia mbali, kwa sababu kasi wana kesi nyingi. Yani haiwezekani wapelekee kesi alafu kuna taratibu wakazitaka kutoka kwenu nyinyi msizifanye, alafu wakaendelea kuwakumbusha jamani, mna kesi yenu. Duniani kuna timu ngapi?
Hakuna mahakama ya namna hiyo.
Kwanza kuna timu ngapi duniani? Kwa hiyo timu zote zinapeleka kesi, na unaweza kuona hata umlolongo wa kesi ya Morrison kuchelewa ni tangu kipindi cha usajili, unajua, yani sasa hivi ndio limekuja kutoka tamko Yanga wamesema wametumiwa barua kwa mujibu wa Mwakalebela, lakini mbona mchakato umekuwa mrefu? Ni kwa sababu kuna kesi nyingi. Kwa hiyo wao wakishakupa go ahead, kwa maana kinachofuata ni hiki hapa, ukishindwa kukitekeleza kwa muda ambao wamekupangia, na yeye mwenyewe amesema kuna deadline, maana yake ile kesi wanaitupa, inakuwa tena sio kesi ambayo wanaweza wakaja wakaisikiliza.
Morrison kwa sasa yupo katika hali mbaya.
Kwenye mpira unajua ametengeneza mazingira ya kucheza mpira katika eneo lake. Ni mtu ambaye ameamua mpira kuucheza mdomoni zaidi kuliko kwenye pitch. Na ndio kitu ambacho mimi naamini hata ule ukubwa ambao Yanga walibahatika kumtengenezea labda ulitokana sana na mechi ya dhidi ya Simba. Unajua ubora ambao Simba walikuwa nao na ule ndio ukubwa halisi ambao Morrison aliupata, na ndo pale ambapo aliweza kuzikamata nyoyo za mashabiki wa Yanga, lakini pia akaweza kufanikiwa kuzikamata nyoyo za mashabiki wa Simba. Lakini nje hapo Morrison anaendelea kubaki kuwa ni mchezaji wa daraja kwenye ligi yetu. Ukimlinganisha hata na baadhi ya wachezaji wazao, unaona kabisa bado yani hajafikia hilo daraja la huko, kwa maana ya kumfanya ni mchezaji ambaye wa kufikirika sana.
Hajafanya makubwa kiasi hicho ambayo unaweza kusema
Lakini changamoto kubwa ni kwamba amepewa nafasi ya kuzungumzwa, na nafasi ya kuzungumzwa zaidi ameipata ni baada ya kuwafunga Simba katika mchezo ule wa tarehe 8 wa Machi, kwa maana ya Yanga walijinasibu kweli kweli kupitia Morrison, lakini na mashabiki wa Simba wakatengenezewa mazingira ya kuamini kwa kweli Morrison ni mchezaji bora, na baada ya kumsajili na ndio ikatengenezwa picha namna hiyo. Lakini ukiangalia nafasi michezo ambayo amecheza akiwa Simba, unaona bado ni mchezaji ambaye yuko daraja la kawaida kwa ligi yetu, si mchezaji ambaye amefika kwenye daraja kubwa kwa maana ya kuonyesha kiwango ambacho kinaweza kikakushtua. Angalia amecheza michezo karibu 4-5 ya ligi, lakini amefunga bao moja tena dhidi ya Coastal Union. Tulishazungumza huko nyuma, Simba alishinda mabao 7, bado pasi zake za mabao hazikuonyeshi kama ni hivyo. Yani unaona kabisa kuna watu ukimweka nao kwenye uzani wanamzidi.
akina Ntibanzokiza.
Anti Banzoki za daraja lake ni kubwa kwa michezo ambayo amecheza, lakini hata ukiangalia profile yake, wapo wachezaji hata wazao ambao wanafanya vizuri.
Tuweke wazi.
Kuna watu kama kina Davis Kaseke ambao nao ndo hapo, kina Edinado. Unaweza kaangalia contribution yao kwamba mchango wao katika baadhi ya michezo ya ligi kwa msimu huu, ukimweka daraja moja na kina Morrison.
Lakini hawazungumzwi sana.
Ya, kwao ni namna ambavyo yeye amechagua kuzungumzwa mitandaoni na kwenye vyombo vya habari, kuchukua nafasi kubwa kuzungumzwa kwa matukio ya nje ya uwanja, na ndio kitu ambacho kinamfanya mchezaji asiwe katika kiwango kizuri. Mchezaji anazungumzwa ndani ya uwanja na ndio sehemu ambayo watu wana nafasi ya kukuhukumu.
Asante, tuachane na taarifa hiyo ya Bernard Morrison kutokana na hicho ambacho kinaendelea. Tazame taarifa nyingine. Taarifa hii inatoka TFF ambayo inasema kuwa kufuatia klabu ya Singida United kushushwa madaraja mawili, mchezo wa Azam Sports Federation Cup, Azam Sports Federation Cup namba 65 kati ya Yanga na Singida United uliokuwa uchezo Jumamosi Disemba 26, 2020 hautakuwepo. Hivyo Yanga kwa sasa wanasubiri kucheza raundi ya 4 2021, kwa maana wameshushwa tayari. Tuanze kwanza na hawa ambao wameshushwa.
Singida wapo kwenye hali mbaya, unajua, kiuchumi na changamoto kubwa. Nilimsikia moja ya kiongozi wa DRFA, chama cha soka cha Dar es Salaam, Isa Masudi, alitoa hoja kwamba yani hivi hizi klabu swala la ukata, hata jana kulikuwa kuna taarifa juu ya Ndanda, wana wachezaji wengi wameondoka, kwa maana ukata unaendelea kuzikabili hizi timu, na kama itakosekana juhudi za dhati za kuzisimamia hivi vilabu, basi hili swala la ukata litaendelea kuviathiri. Wewe rejea tu misimu miwili nyuma, klabu ya Yanga ilikuwa inachangisha michango, Na walinufaika tu kwa kuwa ni moja ya timu ambayo ina wanachama wengi na wapo ambao wana uwezo.
Ina watu wengi.
Kwa hiyo ile michango ilikuwa ikitoka inatoka kwa nguvu kubwa. Nakumbuka walienda kucheza mechi kama ni Shinyanga, walichangiwa pesa na Shinyanga, nafikiri ni Shinyanga ambao walilipiwa mpaka hoteli. Kwa hiyo ni Yanga walijinasibu na waliweza kupita katika kile kipindi kwa sababu wana watu wengi. Mtaji wao kubwa ni watu, kwa maana wanachama, na wako wanachama ambao wanajiweza kifedha, lakini hizi timu zingine zina changamoto. Kwa hiyo ukiona kuna kitu mkubwa anakifanya, maana yake hata huku wadogo nao watakifanya, lakini si kwa ukubwa ule ambao wenzao waliofanya. Kwa mfano huo wa Yanga. Kwa hiyo hata Ndanda nimewasikia wana shida hiyo, lakini Singida shida hii imezidi kwa kiasi kikubwa sana, mpaka inafika hatua wanashindwa kusafiri kwenda kucheza katika michezo yao mbalimbali. Walishindwa kusafiri. Kuna moja mchezo na huu ambao umewakwamisha zaidi ni dhidi ya Alliance ambao umepelekea washushwe daraja, madaraja hayo mawili ambayo yamekuwepo, na hiyo ni kwa mujibu wa kanuni. Lakini pia sasa kama unashindwa kusafiri, maana yake hauwezi ukashushwa daraja tena ulazimishwe kusafiri, itabidi upelekwe katika eneo ambalo unalimudu kulingana na kipato ambacho uko nacho, na ndio kitu ambacho kimewakuta Singida United. Walicheza, kuna mechi moja ya kirafiki walicheza dhidi ya Yanga, sasa sijui swala la mapato katika mchezo ule lilikuwaje, labda hawakufanikiwa kupata kile ambacho walikuwa wanakistahili. Kiongozi wa DRFA kwa maana Isa Masudi alisema kwamba inatakiwa sasa ifikie hatua labda taasisi ziweke miguu katika michezo, kwa maana ziwe zina timu au watafute baadhi ya timu ambazo wanaona wana uwezo wa kufanya nazo kazi, kwa maana ya kuzidhamini, ili iwe ni sehemu wao kujitangaza, lakini pia hizo timu ziweze kunufaika kwa maana ya kupata hizo haki za udhamini, na iwe ni sehemu ya wao kufanya safari na hata kuweka kambi na maendeleo mbalimbali ya kisoka. Lakini nje ya hapo, haya masuala ya kutegemea hifadhi itakayotolewa na mtu fulani ndio isaidie timu, mwisho wa siku akiondoka yeye, timu nayo inakuwa haiko sehemu ambayo ilikuwa inastahili.
Kwa mfano Singida United, naweza nikatumia kauli ya kusema kuwa inawakatisha tamaa wana Singida, lakini wana Singida wana timu yao, wao wanashindwa kuiunga mkono timu yao na kuhakikisha kwamba wanaichangisha ili kuendelea kufanya vizuri. Pili, wakati Singida inapanda watu wengi sana walijitokeza kuiunga mkono, lakini sasa hivi mpaka imeshuka. Kwa nini? Kulikoni? Kwa nini sasa hivi wasiunge mkono tena?
Niliwahi kupitia katika moja mtandao, ilikuwa ni andiko moja, nafikiri ni Mwigulu Nchemba, waziri huyo,
Na ndo aliyekuwa rais wa klabu.
waziri katika masuala ya katiba na sheria. Kuna mtu alicomment akaandika kwamba umesababisha Singida imeshushwa. Kuna kitu aliandika, unaona kabisa kilikuwa kina sense kwa namna fulani, na mimi binafsi niliona alikuwa, yani kuna kitu aliandika ambacho kilimgusa hata yeye mwenyewe, sio kwamba alipenda yawe mazingira hayo.
Kuna vitu
Alisema kwamba nilipoanza nayo timu daraja la pili, maana yeye timu alitoka nao daraja la pili mpaka nilikuwa niko peke yangu, ikafika daraja la kwanza, ikafika ligi kuu, hakuna watu ambao walikuwa wamekuja kusema naunga mkono.
chini kabisa huko
Baada ya kufika ligi kuu akajitahidi kutafuta watu ambao walikuwa wana nafasi ya kuipigania timu ifike juu, na ndio hapo hapo wakatokea wengine sasa ambao unaweza ukatafsiri kwa maeneo mawili, walikuwa wana maana njema dhidi ya Singida, lakini wako wengine waliokuja wakiwa na maana mbaya kwa ajili ya kujinufaisha wao.
kwa ajili ya kuinufaisha wao
Na hiyo mifano iko mingi, hata Majimaji nafikiri walishawahi kupitia michakato ya namna. Kuna watu wanakuja kwenye uongozi wakiwa kama wanataka kusupport timu kwa kuiunga mkono ifike mbali, lakini namna wanavyopigania timu unaona hawa wameingia ni kwa maslahi binafsi, kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe, na ndio kitu ambacho kimetokea kwa wana Singida.
wapigaji
Sasa kama kweli timu ni ya kwao, wanataka kuipigania, waanze nayo huko ilipo, ili itakapofika juu siku wawe na uchungu nayo na watu wawe wanajitoa kwa namna moja ama nyingine.
wawe na uchungu nayo.
Lakini mtakuwa mna uchungu na timu kama hamna pesa. Timu haiwezi kuendeshwa kwa maneno, timu haiwezi kaendeshwa kwa kusema sisi tumekunywa maji ya bendera. Timu itaendeshwa kwa pesa. Kama hamna pesa, bado mtaendelea kuwa ni watu ambao mtaijenga timu kwa maneno. Timu itahitaji kukaa kambi, kambi haikai kwa maneno. Timu itataka kusajili, timu haisajili kwa maneno. Timu itataka mfumo mzuri wa mazoezi, timu itataka wachezaji wao wanakula vizuri, wachezaji walipwe. Hivyo vyote vitahitajika, na hivyo vitu vyote vinahitaji pesa, na ndio maana kuna watu wengi sasa hivi wanakwambia mpira sasa hivi ni pesa. Kama hutii pesa huwezi ukapata matokeo yote.
Tuanze tukatoa mfano, angalia Yanga sasa hivi wanaonekana wanafanya vizuri sana, lakini kufanya vizuri kwa Yanga
Kuna watu wameweka mikono yao pale.
hakukuja kwa bahati mbaya. Watu walikaa chini wakatengeneza mikakati, tufanye 1 2 3. Simba ambao tunazungumza ni klabu bora kwa nchi, karibu msimu wa 4 huu unaelekea. Hiyo misimu haikuja kwa bahati mbaya, walipitia msoto karibu misimu 5, lakini alikuja mtu akaweka pesa na matokeo yakaanza kuonekana. Kuna vitu viwili sasa, unaweza ukaweka pesa kitu kisikulipe, lakini unaweza ukaweka pesa kitu kikulipa. Lakini ili ulipo na kitu chochote lazima utie pesa. Yaani kama haujawekeza sehemu hauwezi ukapata faida, lakini unaweza ukawekeza sehemu ukapata hasara, lakini hakuna ambaye awekezi sehemu akapata faida. Hiyo ndo principle ya uwekezaji, na ndio maana sasa kuna watu watakapotengeneza mahesabu yao vizuri wanaona tukiweka pesa katika eneo hili, ni sehemu yoyote kimfumo wa maisha, iwe ni biashara, iwe ni kilimo, iwe ni chochote kile ambacho unakifanya, ili uwekeze kufika mbali zaidi lazima ugharamikie kile ambacho unakipigania. Kwa Singida wametoka katika mfumo wa namna hiyo.
Hivi hizi timu zetu wakati mwingine inaumiza sana. Nilimsikia mkuu wa mkoa wa Mtwara akizungumzia kuhusu Ndanda akasema, jamani, hapa nilipofika tayari nimechoka. Kwa hiyo na mimi tutashindwa kuisapoti timu hivi, tutaachana nayo kwa sababu wanamtwara hawaoneshi kuiunga mkono timu. Kwa hiyo ni sisi wananchi ndio tunafelisha.
Kuna maeneo mengi unajua wananchi, yani sio wananchi, mfumo wa kimaisha. Hata wewe leo Chazi ukiwa unapambana wewe mwenyewe ili ufikie katika sehemu fulani ya kimaisha, wako watu ambao wanakuona unavyozipita zile njia, hawatakuwa sehemu ya kukuunga mkono. Lakini utakapofika sehemu ambayo utakuwa uko juu, wapo ambao watanyoosha vidole, wapo ambao watasema tulimuona wakati anafanya hiki, tulimuona wakati anapambana kufika katika mazingira ya namna fulani. Na ndio changamoto kubwa ambayo ipo kwa vilabu vingi, au hususan hivi vya mikoani. Ukitoa hivi vilabu vikubwa ambavyo vinaonekana vimejinasibu vingi vinapitia katika mchakato wa namna hiyo. Timu wakati inapambana kufika katika sehemu fulani, wako mashabiki wachache ambao huwa wanaiunga mkono, lakini wako wengi wengi ambao huwa wanasubiri matokeo ya timu. Timu ikishafika katika daraja la juu, ndio na wao wanakuja, watajifanya wao ndio wanaisemea timu, watajifanya wao ndio wanaipigania timu, watajifanya wao ndio ambao wametoka nayo chini kabisa. Lakini itakapofika hatua timu ipo kwenye mazingira magumu, wao ndio wanakuwa wa kwanza kuikimbia na kuwaacha wale ambao walionekana kuwa na uwezo wa namna fulani timu kujiendesha. Changamoto kubwa inakuja, wale watafika hatua na wao wanachoka. Mtu anatoa pesa zake kuendesha timu kama mkuu wa mkoa wa Mtwara atatoa pesa lakini haoni matokeo yoyote. Wananchi nao wenyewe wamekaa pembeni, yani wanakuachia kwamba pigana mwenyewe, sisi tutakuja tu kwa ajili.
Alafu akija Simba au Yanga, sisi wale wale mashabiki wa Ndanda tunageuka kuwa mashabiki wa Simba. Sasa ndo nini?
Ni kitu ambacho kiko wazi. Yani mikoa hata wewe umeona jana Mbeya Ihefu na Yanga, unaona njano na kijani, wakati Ihefu ndo mwenyeji wa mchezo pale, hata nufaika tu na mapato, lakini kwa maana ile ya ushabiki hataipata. Kwa hiyo tupo kwenye changamoto hizo sana, sio kidogo. Kwa hiyo hawa mashabiki ndio wanaenda kwa mfumo wa mazingira namna hiyo, na ndio mfumo hata kwenye maisha yetu ya kawaida huko hivyo.
Basi ifike mahali zibaki timu mbili tu ziwe zinacheza ligi.
Ni kitu ambacho hakiwezekana, lakini kitu cha msingi ziko timu ambazo unaona zinajimudu kwa namna moja ama nyingine kuendelea kusalia kwenye ligi, na pia usikii changamoto labda za mishahara labda zipo, lakini hawaziweki wazi. Kuna timu kama Mtibwa, unajua ni watu ambao unawasikia, huwezi kusikia hata kama vitu vipo vinaishia tu labda ndani, lakini na huwa tuamini vipo, lakini unajua kitu hata kama kwenye ndoa tu, kama mke na mume wana ugomvi ndani, ugomvi huwa upo.
Miaka yote yani huwezi kusikia hiyo.
Yaani ziko ndoa nyingi za hivyo, lakini nje hamwezi kusikia. Lakini ikifika hatua mpaka majirani wanajua, maana yake ujue huko ndani ameshatokea makubwa mengi mpaka nyinyi mmekuja kupata bahati ya kusikia. Kwa hiyo wao huenda Mtibwa nao wana changamoto hizo, au tuseme hawana, tuamini wanazo au hawana, lakini hatusikii. Kwa maana yake hivyo vitu hamna, na kama vipo vinaishia ndani ya klabu. Ziko klabu, timu kama Kagera Sugar, japo kuna kipindi unaona zilikuwa zinatokea zengwe kwamba timu inashuka daraja sijui, lakini wanapambana wanarudi katika mazingira ambayo walikuwa wanahitaji. Kwao ni tofauti tu ya hivi vilabu vingine, kwa maana kuto kuungana mkono kwa asilimia zile ambazo zinahitajika.
Sawa, Yanga wananufaika kutokana na Singida kushushwa daraja, maana yake sasa hawana vigezo vya kushiriki michuano ya FA. Sasa Yanga wananufaika. Mimi kitu ambacho najiuliza, imekuwaje inafika hatua Yanga wananufaika? Huu mchakato wa kuishusha Singida umeanza lini na ratiba ya FA imetolewa lini?
Unajua ni utaratibu, yani kuna, yani ndio kama zile kanuni zinavyoenda ule mtiririko wake, kwa maana kuna hatua hii ikifika hivi ikifika hivi. Singida walishapewa onyo wakati hawajaenda kucheza, kuna mchezo mmoja walimisi hawakwenda kucheza. Kwa hiyo kuna onyo inatolewa kwamba jamani, Ili lilotokea lisitokee tena, likitokea tena kuna hatua hii na hii itachukuliwa. Wakawajaenda tena kucheza dhidi ya Alliance. Kwa hiyo pale sasa ndo inakuja sasa ile kwamba tulishaandika barua kwamba kuwaonya kwa ile ambalo limetokea. Kwa hiyo kama hamwezi kumudu kusafiri kwenda kucheza michezo, basi inabidi kwa mujibu wa sheria na kanuni zetu ni bwana tuwashushe hata madaraja mawili ili muende mkajitathmini huko chini. Kama mtaweza kupambana mrudi tena huko juu, basi tunaamini mkirudi mtakuwa mmejifunza kwa kuthamini michezo. Kwa maana unapokuwa katika eneo fulani, maana yake lazima uthamini kile ambapo kipo. Kwa hiyo si mchakato ambao umekuja tu, yani ulishafanyika huko nyuma. Ni mchakato umekuja kutokana na mwenendo ambao Singida walikuwa wako nao. Kwa kulingana na huo mwenendo ndio ambao umepelekea kutokuwa na vile vigezo. Kwa hiyo unapokosa vigezo vya kufanya jambo fulani, maana yake uruhusiwi kulifanya hilo jambo. Kwa hiyo sasa inabidi watolewe katika ratiba ambao walikuwa wacheza na Yanga. Kwa hiyo Yanga ananufaika na hilo kwa ajili ya mchezo ambao unafuata wa raundi ya 4.
Okay, Yanga hawezi kubadilishiwa timu nyingine kucheza na timu nyingine.
Ni kitu ambacho hakiwezekani, yani kwa sababu ni ratiba, ratiba imeshatoka. Yani hata kwenye ligi daraja la kwanza basi ungeomba hata hilo kwenye ligi daraja la kwanza. Ligi daraja la kwanza waliocheza na Singida wote.
Nataka kuja huko.
Ligi daraja la kwanza waliocheza na Singida wote.
Inakuwaje alama zao?
Alama zao, alama za Singida zimetolewa. Hiyo ilitukuta hata sisi tulikuwa tunafuzu AFCON, tulikuwa tuko kundi moja Tanzania, tulikuwa tuko na Nigeria, tulikuwa tuko na Misri. Kuna timu tulikuwa tuko nayo, sikumbuki ni timu gani, ila kwa watazamaji ambao watakumbuka vizuri, ilitolewa timu moja zikabaki timu tatu.
Walitolewa.
Kwa hiyo ile timu tuliwahi tuliifunga alama zile zote tukapokonywa na kundi zima. Kwa hiyo kwenye kundi letu ikaenda kwa ipite timu hii moja kati ya zile. Kwa hiyo yule ambaye anakuwa anatolewa kwenye mashindano husika, alama zake zote huwa yani ushiriki wake unakufa, kwa anakuwa ni kama mtu ambaye hakuwahi kutokea kwenye hayo mashindano, na kitu ambacho kimetokea kwa ligi daraja la kwanza, lakini pia kimetokea kwa Yanga.
Wakajitafakari tu ndugu zetu wa Singida United, wale kati ya timu ambazo zilisumbua kwa kweli na kuja na wachezaji nondo. Yaani walileta ushindani ule wa kushindana na vilabu vyetu vya Simba na Yanga, lakini ndio hivyo imekuwa hivyo. Tuachana na taarifa hiyo, tazame na taarifa nyingine. Jana Ihefu dhidi ya Yanga, Yanga na Ihefu wote kwa pamoja wamekamilisha duru la kwanza la ligi kuu soka Tanzania bara. Zaidi tutajikita kutazama hususan sehemu ya mafanikio ambayo imeonekana kwa kipindi kifupi sana kwa upande wa Yanga, tofauti na Yanga jinsi ambavyo ilianza na watu wakasema Yanga ya msimu huu ubingwa bado, lakini kumbe kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kuimarika. Kiujumla, raundi ya kwanza baada ya kuja Cedric Kaze ametengeneza timu, naweza kusema kwanza Kaze amefanikiwa kuitengeneza Yanga ile ambayo ilikuwa inatakiwa.
Kwa kiasi Cedric Kaze amefanikiwa sana, kwa sababu kwanza changamoto ambayo alikutana nayo, amekutana na timu ambayo haikuwa na muda mwingi wa maandalizi. Alimpokea Zlatko, ukimwangalia Zlatko mwenyewe amefika tu nafikiri siku mbili tu akacheza mchezo wa kirafiki, baada ya wiki moja ligi ikawa imeanza. Kwa hata Zlatko mwenyewe hakuwa sehemu ya maandalizi, lakini kitu cha pili hata Zlatko mwenyewe hakuwa ni sehemu ya kuhitaji wachezaji ambao aliwakuta. Kwa alipambana Zlatko kwa mechi nafikiri zilikuwa ni 5, alitoa sare moja dhidi ya Tanzania Prisons, akishinda dhidi ya Mbeya City, akawafunga Mtibwa, akawafunga Kagera, kaja pia cheza akawafunga Coastal Union. Lakini baada ya hapo akaja Kaze naye ambaye alikuwa ndio mwalimu aliyependekezwa na Yanga kwa maana kuja kukinoa kikosi kama plan A, lakini baada ya kumkosa walimchukua Zlatko akawaongoza kwa hiyo michezo mitano ya mwanzo. Lakini baada ya hapo alivyokuja Kaze amekuja na kitu tofauti katika klabu, na mwisho wa siku timu ikaanza kuonekana kuimprove kwa spidi ndogo sana. Hususan kitu bora ambacho Yanga walinufaika nacho kwa mechi za mwanzoni, mechi 10 za mwanzo, unaweza ukasema ni namna ambavyo walikuwa wanacheza kwa nidhamu kubwa ya kuizuia, walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kujilinda na kutafuta alama kwa njia yoyote.
Kisha wanabeba alama.
Na kuna baadhi ya michezo unaona Yanga walikuwa na uwezo wa kufunga bao moja, lakini wanarudi nyuma kuanzia dakika 70, unaona timu ambayo ilikuwa inarudi nyuma kuzuia zaidi. Kwa hiyo ilikuwa inatokana na mazingira ya kimbinu bado zilikuwa hazijakaa sawa sawa. Tofauti kubwa imekuja kadri michezo ilivyozidi kwenda, ni timu ambayo ilikuwa imeonekana kuimarika zaidi, na sasa hivi Yanga imefikia hatua ya kwamba kadri mchezo unavyozidi kwenda kasi yao ndiyo inaongezeka, kasi ya kuhitaji matokeo inaongezeka kadri mchezo unavyozidi kwenda, ndio kitu ambacho Kimewanufaisha kwa spidi ambayo Yanga wameenda nayo, michezo 13 wakishinda, wakitoka sare michezo 4, wakifunga jumla mabao 28, wakifungwa mabao 6, wakiwa na jumla ya alama hizo 43. Unaona ni timu ambayo tayari imejinasibu kwamba kweli ule uhalali wao kutaka ubingwa msimu huu wako nao sawa sawa, si kwamba tu walikuwa wanaozungumza. Na hili linajidhihirisha ukirejea michezo mitano ya mwisho ya Yanga, ukiangalia mchezo wao dhidi ya Polisi Tanzania, ukirejea kwanza dhidi ya Ruvu Shooting ambao walishinda mabao 2-1, dhidi ya JKT Tanzania, si Polisi Tanzania kama ambavyo nimewazungumza, walishinda bao 1-0 dhidi ya Azam, dhidi ya Mwadui, dhidi ya DFC na hata wa sita ambao tunaweza tukaongezea dhidi ya Ihefu. Unaona ni Yanga ambayo imeanza kuimarika. Rejea sare zao tatu za mwisho ambao walitoka dhidi ya Gwambina bila kufungana, dhidi ya Simba ya 1-1, dhidi ya Namungo 1-1. Baada ya hapo wakakutana na Azam. Baada ya hiyo michezo unaona ni Yanga ambayo imeendelea kuwa na muunganiko mzuri. Yanga wanaweza wakafungwa, lakini bado wakakuonyesha kwamba sisi ndio wanufaikaji wazuri wametokea mchezo huu. Rejea mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ulikuwa ni 1-1, lakini walicheza kwa kiwango kikubwa sana, na ndio mchezo ambao tunaweza tukasema ilikuwa ni turning point ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Ndio Yanga ambayo ilionyesha ina uwezo wa kushambulia karibu dakika 90 nzima. Wakaliakisi hilo dhidi ya Mwadui, wakaakisi hicho dhidi ya DFC, mchezo ambao ulionekana kuanza kwa presha kubwa kwao baada ya kutanguliwa kwa goli la mapema sana la Seif Karihe, lakini baada ya hapo walionekana kukaa kwenye mchezo na wakaumudu mchezo kuja kushinda mabao 3-1 dhidi ya Ihefu. Inakuonyesha kwamba wana uwezo wa kufunga kwa muda wote. Waliwaruhusu Ihefu washambulie. Ihefu walikosa baadhi ya nafasi, lakini na wao walisema tutatengeneza nafasi, tutafunga, na ndio kitu ambacho kimetokea kwa Cedric Kaze. Kwa namna fulani amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuitengeneza timu, hususan namna ambavyo sasa hivi Yanga wanashambulia. Angalia namna ambavyo wanahama kutoka katika eneo la katikati kufika katika eneo la mwisho. Lakini faida kubwa zaidi kwa Yanga kwa sasa hivi ni namna ambavyo viungo wao sasa wameanza na wao kuwa ni watu wanaoenda mbele zaidi. Ukirejea angalia Mukoko, kuna moja mchezo alitoa pasi ya bao ilikuwa ni dhidi ya Mwadui, pasi zinaenda mbele sasa hivi. Angalia dhidi ya DFC alikuwa ni Mukoko na Fei ambao walipiga pasi zilizokuwa zinaenda mbele sana. Fei alijaribu baadhi ya mashuti, lakini ukirejea mchezo wao hata jana dhidi ya Ihefu, angalia tani namna ambavyo Fei anaama. Ukiangalia goli ambalo alifunga, ameanza kwa kuupokonya mpira akiwa kama kiungo mzuiaji, akatoa pasi kwa Deus Kaseke akitoa kama kiungo mchezeshaji, lakini akapewa pasi akaenda kufunga kama mshambuliaji. Kwa hiyo zilikuwa ni hatua tatu ambazo zinakuonyesha kwamba tayari Yanga wapo kwenye display nzuri na wameanza kuwa na maendeleo mazuri ya kimchezo.
Tukiachana hapo tutazame uwepo wa Saido Ntibazonkiza ambaye tayari ameonekana kuongeza kitu kikubwa sana kwa upande wa Yanga ili hali akiwa na michezo miwili tu ya ligi.
Saido Ntibazonkiza ni mchezaji ambaye ana kiwango kizuri sana, lakini pia ana wasifu mzuri. Unajua wasifu wake ni mzuri na ni mchezaji ambaye anaonekana kuimarika kwa kiasi kikubwa sana. Mapitio, maeneo ambayo amepita na kuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye amekamilika. Wasifu wake unaonekana ni mtu ambaye akashacheza ligi ya Ufaransa, ni mtu ambaye ameshapita Ubelgiji. Kwa hiyo ni mtu ambaye amecheza katika maeneo ya kiushindani. Kwa umri wake kurejea kucheza Afrika hususan katika ligi ya Tanzania, ni mtu ambaye anaonekana kuwa yuko sawa sawa na ana kiwango kizuri. Yanga walikuwa wamekosa aina ya mchezaji kama Saido Ntibazonkiza katika eneo la mwisho, yani mtu ambaye alikuwa na nafasi ya kutoa machaguo. Tulizungumza katika moja ya kipindi nyuma kwamba Yanga kwa sasa wameshajinasibu ni watu ambao wana uwezo wa kufunga kutokea pembeni, yani kwa maana kutumia wings kufunga, ni watu ambao
Na ndio ilikuwa ile Yanga ya kina Msuva ilikuwa hivi hivi.
na ndio ilikuwa ina mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo hii walijinasibu, tulitoa mifano ya magoli mengi mengi mengi. Ukirejea magoli ya Yanga kwa nyuma kabla ya Saido kuja, rejea magoli 5 dhidi ya Mwadui, utakuta kuna magoli ambayo mengi yalitokea katika maeneo ya pembeni, pasi za Yakuba, rejea goli dhidi ya Azam, rejea dhidi ya JKT Tanzania, rejea magoli mengi, rejea dhidi ya Ruvu Shooting, anapiga pasi alikuwa ni Tuisila Kisinda anapiga cross ambao anajifunga beki wa Ruvu Shooting, rejea hata goli dhidi ya Simba, rejea goli dhidi ya Namungo anapiga assist Shomari Kibwana anapiga assist ambayo Carlinhos anapiga kichwa. Kwa ni magoli ambayo alikuwa yameshatengenezwa kutokea maeneo ya pembeni. Saido amekuja kuongeza kitu ambacho mara ya mwisho nilikizungumza kwamba Yanga wanahitaji kuwa na chaguo la eneo la katikati. Ukirejea goli la kwanza ambalo Deus Kaseke anafunga linakuonyesha move inatokea katika eneo la katikati, anapunguza baadhi ya wachezaji. Kwanza utulivu wa hali ya juu unapofika katika eneo la mwisho wa timu pinzani, final third ya timu pinzani, maana yake lazima uwe una usahihi juu ya kile unachokifanya. Jana Saido goli la kwanza ambalo Kaseke alifunga, yeye mwenyewe kama angekuwa ana ubinafsi tuseme, alikuwa na nafasi ya kujitengenezea mazingira hata kufunga yeye, lakini hakuwa katika mazingira ya namna hiyo. Alimtengenezea nafasi ya wazi Kaseke, ilikuwa tunasema ni pasi elekezi, kwa maana pasi hii inakupa hatua inayofuata ni kufunga, hauna nafasi ya kujitengenezea. Angalia goli ambalo Yakuba anafunga, pasi inapigwa katika eneo la katikati, na ndio kitu ambacho Yanga walikuwa wanakimisi. Kwa sasa hivi Yanga wananufaika kwa kuwa na machaguo, kwa maana wana uwezo wa kuforce kupitia eneo la katikati, wamepata kiungo mshambuliaji ambaye ana uwezo wa namna hiyo, lakini pia wana machaguo ya kuendelea kupitia pembeni kwa kina Tuisila Kisinda, lakini pia kama option ya pembeni akiwa anatumika mtu kama Yakuba ambaye jana hakuwa yeye, alitumika jana Deus Kaseke, pia wananufaika na eneo. Lakini kikubwa zaidi ambacho wananufaika nacho Yanga ni zile interchange, namna ambavyo wachezaji wanapishana, namna ambavyo Kaseke amefunga ile bao jana, unaona kama yeye ndio ambaye alikuwa ni mshambuliaji wa mwisho. Ile inatokana na namna ambavyo wachezaji wanabadilishana maeneo. Angalia Yakuba goli lake alivyofunga, namna alivyodanganya. Unakuja unaangalia hata Faisal goli ambalo alifunga, ile inatokana na namna wachezaji wanavyobadilishana maeneo na jinsi ya mikimbio yao inatengeneza chances za watu wengine kufunga. Hata ukirejea goli la kwanza, move ilianza kwa Tuisila Kisinda, alitoa pass kwa Saido, Tuisila akakimbia pembeni kutengeneza chaguo jingine, kwa maana huu mpira una uwezo wa kuniletea pembeni, lakini Saido alikuwa ana dash kama anataka kwenda pembeni, akarudi ndani, kwa maana tayari mabeki wa Ihefu walitengenezewa dhana kwamba huenda ipasi akapewa Tuisila, lakini haikwenda kule. Kwa hiyo chaguo likaja kuja jingine kwa Deus Kaseke. Na ukiwa unashambulia kwa kasi na ukitengeneza machaguo mengi katika eneo la mwisho la timu pinzani, maana yake unawalazimisha kufanya makosa na watakuwa wana nafasi ya kukupa mabao kiurahisi. Ndio kitu ambacho Yanga kwa sasa wananufaika nacho kupitia Saido Ntibanzonkiza ambaye anaonekana amekuja kuongeza kitu, na wengine wanamuita antibiotic, kwa maana ni mtu ambaye ameleta tiba ambayo Yanga walikuwa wanaikosa, na kwa profile yake, kwa ukubwa ambao yuko nao, kwa maeneo ambayo amepita, hakuna mchezaji ambaye unaweza ukakaa mezani ukamlinganisha katika ligi kuu soka Tanzania bara kwa viwango ambao yeye anacho na kwa maeneo ambayo amepita. Ukirejea wachezaji ambao wote wamejaribu, wamejaribu kwa maana wameonyesha kiwango bora kwenye ligi yetu, bado si wachezaji ambao wanaweza wakafikia maeneo ambayo Saido amepita. Kwa hiyo kama ligi kwa ujumla tunapata bahati ya kuongeza watu wengine ambao wana nafasi ya kutuongezea sifa ya ubora wa ligi, lakini pia tumepata nafasi ya kupata mchezaji ambaye ana kiwango bora ndani ya ligi yetu.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo wale wachezaji ambao walikuwa wanaonekana wana viwango bora wanazidi kuongezeka na inakuwa ni faida kwa ligi, lakini kwa Yanga wamepata dawa ile ambayo walikuwa wanahitaji. Changamoto kubwa asije akakumbwa na majeraha ambayo ana nafasi ya kumfanya kakaa nje kwa muda ili Yanga wakakosa ule ubora ambao yuko nao.
Umezungumza hapo kulinganisha na baadhi ya wachezaji kwenye ligi yetu, na wengi wameonekana zaidi wakilinganisha na Clatous Chota Chama, wengine wakisema Chama hawezi kumfikia Saido Ntibazonkiza kwa performance yake ambayo yuko nayo.
Ukirejea ubora ambao Saido maeneo ambayo amepita bado unaendelea kwenye mzani, yeye anaendelea kuwa mzito kuliko Chama. Chama picha kubwa ambayo tuko nao, ubora ambao huwa ameonyesha kwenye ligi yetu, ukitafuta maeneo mengine ambapo amepita bado huwezi ukaona hayo matokeo. Utazungumzia michezo ya ligi ya Zambia. Ligi ya Zambia bado tuko nao kwenye uzani wa kawaida, timu zao tunacheza nao katika CAF Champions League mara kadhaa, hapa hapa Tanzania tushanufaika, Nkana walikuja wakatolewa. Kwa hiyo bado ni ligi ya daraja la kawaida. Angalia mtu kama Rari Bwali ambaye alikuwa anasifiwa kwa ubora katika eneo la kiungo, yupo katika ligi yetu. Kwa hiyo unaona bado wamecheza katika ligi ambazo za madaraja ya kawaida. Ukirejea hata wengine labda kina Onyango, mtu anatoka Kenya ana ubora mkubwa anakuja kucheza Tanzania, kina Francis Kahata, kina Meddie Kagere. Kwa hiyo unaona tumepata bahati ya kupata wachezaji wa kigeni ambao wametoka katika maeneo ambao walau kwa uzito tunafanana nao na ligi yetu, lakini ukimwangalia Saido ametoka katika maeneo, yani hatua zake zimepita katika maeneo ambayo hakuna mchezaji hata mmoja wa ligi kuu soka Tanzania bara ambaye amewahi kufika wala amewahi kucheza. Amecheza katika ligi ya Ufaransa, ameonyesha kitu kikubwa Amecheza katika ligi ya Ubelgiji, ameonyesha baadhi ya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo tayari ameshapita katika maeneo makubwa, na kitu ambacho amekuja kukidhihirisha ni kwamba huko alikopita si kwamba alipita kwa bahati mbaya. Angalia michezo yote ambayo amecheza mpaka sasa, amecheza michezo mitatu.
Yaani ukimwangalia ni kama vile mchezaji ambaye ameshaishi na timu takriban miezi mitatu minne,
Yaani yale maelewano, kwa sababu ni mtu ambaye tunasema ana akili kubwa ya kile ambacho anakifanya. Na angalia kitu kingine, amecheza katika viwanja vya namna gani? Amecheza katika viwanja vya mikoani, viwanja ambavyo tunaamini na sio tunaamini, ni ukweli kwamba wachezaji wengi wa kigeni ambao wanaenda kucheza katika viwanja vya mikoani huwa wanapata tabu.
bado hajagusa taifa pale.
Hata Chama ambaye umemzungumzia, ukitafuta outstanding, ule ubora wa Chama utaupata Dar es Salaam. Wapo wengi ambao wanasema hivyo na ni kitu ambacho kiko wazi. Nikikwambia unitajie michezo ambayo Chama alionyesha kiwango kikubwa akiwa mkoani, utapata kazi sana. Utarejea mchezo dhidi ya Coastal Union ambao nilishauzungumza kwamba ulikuwa ni mchezo mrahisi kwa Simba zaidi kuliko hata kwa Coastal ambao wenyewe walikuwa wanacheza, mpaka Morrison aliwika katika mchezo ule. Utatafuta, yani utapata tabu. Lakini nikikwambia nitajie mchezo ambao Simba walicheza katika ardhi ya Dar es Salaam, hususan uwanja wa Mkapa ama Uhuru, utanitajia michezo mingi ambayo Chama alikuwa ame outstand, kwa maana alikuwa na kiwango bora. Lakini Saido akiwa huku huku mkoani na hata pale pale Dar es Salaam alisha prove. Tulishacheza Tanzania dhidi ya Burundi, alifunga moja ya goli bora sana mchezo ukisha goli moja dhidi ya goli moja kwa bila, lakini kufuzu AFCON ameprove katika nchi yake, amefunga mabao matatu katika michezo yao miwili ya mwisho.
Na bado kaenda AFCON ikafunga.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameshaonyesha, na hapa amekuja tu kudhihirisha kwamba kile ambacho mlikuwa mnakiona nimekifanya huko, hata hapa anaweza kukifanya ndani ya michezo miwili ya ligi. Mchezo wake wa kwanza ametoa pasi ya bao na akafunga. Mchezo wa pili ametoa pasi za mabao mbili, kwa hiyo amehusika kwenye mabao manne, lakini katika mchezo wa kirafiki alifunga mabao mawili. Kwa hiyo mpaka hivi sasa amehusika katika jumla mabao 6 katika michezo mitatu aliyocheza.
Asante sana kwa taarifa hiyo ya Saido Ntibanzokinza, na tuhamie kwenye taarifa nyingine sasa, wakati tunaendelea kuwekea tamati taarifa kutoka bodi ya ligi yenyewe. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania Bara TPLB katika kikao chake cha Disemba 22, 2020 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi kuu ya Vodacom mechi namba 116 Simba 1 na KMC 0. Mwamuzi wa kati Bwana Elly Sasii amepewa onyo kwa kushindwa kutafsiri sheria za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 40 ambayo tulizungumza siku za nyuma na ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Lakini mechi nyingine ni Azam na Namungo ambapo klabu ya Azam imepewa onyo kwa kosa la mashabiki wake kuzuia ama kuzua ghasia iliyopelekea vurugu mara baada ya mpira kumalizika. Adhabu hii nayo imetolewa kwa uzingativu wa kanuni hiyo hapo. Lakini mechi nyingine IHF dhidi ya KMC, klabu ya KMC imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa kushindwa kutokea kwenye kikao cha kifundi cha maandalizi ya mchezo bila kutoa taarifa yoyote. Taarifa hiyo imeendelea mbele, lakini zaidi sisi tujikite kukutana na taarifa ama kipengele cha kwanza ambacho kimeeleza kuhusiana na Bwana Elly Sasii ambaye ni mwamuzi ambaye ana beji sasa hivi.
Ya FIFA sasa hivi wamepewa hata wiki moja mbili hazijapita tangu majina yao yamethibitishwa kwa maana kupewa beji ya FIFA na amepewa onyo. Ukisoma kanuni tulizungumza hapa.
Na tulizungumza baadhi ya mashabiki wao wakatushambulia sana, wakasema bwana, sisi tumejikita upande wa timu fulani, lakini uzuri TFF nao wamekuja na onyo lao. Kwa hiyo hii imedhihirisha kwamba ile tafsiri ya sisi kutafsiri kwamba ile haikuwa penalty ambayo Simba alipewa ndiyo ambayo imepelekea Elly Sasii kupewa onyo hili, lakini wengi wakasema bwana, ile ilikuwa ni penalty sahihi, lakini TFF si wameona, wametoa onyo lao.
Ya kabisa, na ukirejea kanuni pia ya ligi inaruhusu haki, yani video, kwa maana marejeo ya picha za video kuwa ni sehemu ya ushahidi. Kwa hiyo wamerejea lile tukio, lakini wakajiridhisha kwamba haikuwa penalty, kwa hiyo wametoa onyo. Ukisoma kanuni namna ambavyo tulielezea sana katika kipindi ambacho kilipita, kwa maana ya kanuni hiyo ya udhibiti wa waamuzi, ukisoma hicho kifungu cha hiyo kanuni ya 40
Udhibiti wa waamuzi, kanuni ya 40 kifungu cha kwanza sheria namba 2
kifungu cha kwanza 2 namba kwa 1 inasema kwamba mwamuzi ambaye atashindwa kudhibiti mchezo, kusimamia mchezo kwa uoga, kwa kutokuwa makini, kwa vitu vingine, atapewa adhabu ambazo zimeainishwa katika kanuni hiyo ya 40 kipengele cha kwanza, kwa maana anaweza akapewa onyo. Kwa hiyo hapo tumeshashuhudia Elly Sasii amepewa onyo juu ya lile ambalo amelifanya. Kwa hiyo ikitokea kuna kosa jingine likatokea dhidi yake, anaweza sasa inaweza likaja onyo kali au kufungiwa mizunguko Kutokana na aina ya kosa ambalo litatokea.
ndio watafungiwa kuanzia huko miezi mingapi?
Makosa yanatokea, lakini yapo makosa ambayo yanatofautiana uzito. Unajua kuna kosa linaweza likatokea ukasema hapa muamuzi kweli aliteleza hivyo, lakini kuna makosa unaona kabisa kwamba hii haikustahili kuwa hivi ambavyo ilikuwa. Yaani sawa sawa mtu audake mpira ndani ya box alafu refa asiweke penalti. Yaani ni kitu ambacho kitakushtua, au mtu kapigwa buti la wazi kabisa, refa akashindwa kutoa kadi, akashindwa kutoa faulo.
Utashangaa.
Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa huyu refa hakuwa sawa sawa, kuna namna alishindwa kudhibiti mchezo. Kwa hiyo na ndo kanuni ambayo imepelekea Hery Sasii kupewa hilo onyo ambalo limeainishwa kwenye taarifa kutoka bodi ya ligi.
Siku hizi TFF hawapepesi macho, bodi ya ligi wenyewe hawapepesi macho.
Ndo kitu bora na ndo kitu ambacho tunataka, hatua zichukuliwe kwa mujibu wa kanuni namna ambavyo inaelekeza, ili kuweza kutengeneza mazingira ya usawa katika hii michezo mbalimbali ambayo inakuwepo, na mwisho wa siku hatua zile za kuwafungia watu nazo zichukuliwe, lakini zitoe njia elekezi. Unamfungia mtu, mpe njia elekezi ambayo inaweza ikasaidia kuboresha kiwango ambacho yuko nacho.
Sijaona yule ambaye alichezesha mchezo wa KMC na Yanga.
KMC na Yanga,
Si tokea penalty ambayo haikuwa sahihi pale.
mchezo umepita, huo umepita muda mrefu.
Iko wapi sasa kanuni?
Matukio kama hayo wao
Sheria iko wapi ya kumhukumu? Mbona hatukuona?
kuna matukio unajua unaweza ukarejea, kuna matukio hadi leo yanabaki tu mtandaoni, yani bana ilitokea hivi ilitokea hivi, kwa sababu kwamba hilo limepita linaachwa lipite. Na ndio changamoto ambayo ipo kwamba kama bodi ya ligi na shirikisho wanaamua
Au kuna makosa mengine ambayo ukiangalia sasa hapa kweli refa sio sahihi kuweza kutafsiri.
hamna yani kosa ni kosa. Yani sawa sawa kama ile dhana tunaosema faulo ya kawaida kwenye tulizipitia sheria 17 zote ukiangalia, yani hakuna sehemu FIFA amesema ikitokea faulo ya kawaida refa aache, ikitokea hii wao wamesema faulo ni faulo.
Refa ni refa. Hakuna kitu kama hicho. Adhabu ni adhabu.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho dhana ambayo sisi tunayo, kwa maana tukio lililotokea linalomhusisha muamuzi kuto kusimamia vizuri mchezo kwa mujibu wa kanuni ambazo zipo, kwa hiyo ya 40 ya udhibiti waamuzi, achukuliwe hatua kwa mujibu wa kosa ambalo amelifanya. Tukifanya hivyo itakuwa sawa, lakini kuwa na ile in and out kwamba alifanya hakufanya, hiyo itatupelekea kuwa na dhana tofauti ambazo tutashindwa kupata maamuzi sahihi juu ya matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea.
Tumalize na taarifa kutoka Azam. Nimeona Prince Dube ameanza mazoezi, lakini wakati Prince Dube anarejea kuanza mazoezi mepesi mepesi, tayari wameshusha kifaa kingine ambacho huenda hatujui kitakuwa kifaa cha kweli kweli ama kitakuwa namna gani, ambapo wamsajili Mkongo Mpiana Monzizi kutoka FC Lupopo kwa kandarasi ya mwaka mmoja.
Azam unajua wamemiss magoli, wana changamoto kwenye kufunga kwa sasa hivi. Kimpira ukiona timu inatoka sare, iwe ya kufungana iwe ya kuto kufungana, kwa maana suluhu, hiyo timu imeshindwa kufunga tofauti ya bao hili moja. Kwa maana yake wana changamoto kwenye idara ya ushambuliaji. Sasa ni namna mtakavyojitathmini. Kama mna uwezo wa kufunga na nyinyi mkafungwa, kwa hiyo mnaweza mkapiga mkajiale tu kwamba tuimarishe idara ya ulinzi ili tusifungwe, kulinda magoli yetu ambayo tutakuwa tunapata, au tuimarishe idara ya ushambuliaji ili tuweze kupata mabao. Kwa hiyo wameamua katika dirisha hili walau wajiimarishe kwenye idara ya ushambuliaji ili kama itakuwa ni 2-2 basi mshambuliaji wao huyo aweze kuwapa option ya bao moja waweze kuibuka na matokeo ya ushindi, na kama itakuwa ni bila bila waweze kupata matokeo ya ushindi. Ukirejea michezo ya Azam, ukitoa wa Yanga, michezo mingi wametoka sare. Kwa hiyo maana yake kwamba wana shida kwenye idara ya ushambuliaji. Unapotoka mchezo mmefanana matokeo na mpinzani wako, wewe una shida kwa sababu hujafunga bao zaidi ya moja. Ni sawa sawa hata ukirejea msimu uliopita, changamoto ambayo Yanga walikuwa nao. Yanga msimu uliopita licha ya changamoto kwenye idara ya ulinzi, lakini pia walikuwa na changamoto katika idara ya ushambuliaji, kwa sababu unapotoka sare wewe idara yako ya ushambuliaji haiko vizuri, na unapofungwa maana yake idara yako ya ulinzi haiko vizuri. Kwa hiyo unatakiwa ujitathmini. Azam wanatoka sare nyingi, kwa hiyo maana yake idara ya ushambuliaji haiko sawa sawa. Lakini kama unafunga na wewe unafungwa, una machaguo mawili: uimarishe idara ya ushambuliaji au ya uzuiaji, ili uzuie kile utakachokipata. Ukirejea zidi ya Ruvu Shooting wametoka 2-2, maana yake walikuwa na nafasi ya kumaliza mchezo wakiwa washindi. Kwa hiyo maana yake idara ya uzuiaji ndio ilikuwa ina makosa. Kwa hiyo wameamua kuchagua waboreshe idara ya ushambuliaji ili waweze kupata mabao mengi zaidi, na wataangalia kujitathmini katika idara ya uzuiaji. Kwa hiyo ni ingizo zuri. Sasa namna ambavyo watakliki kwenye timu, muunganiko utakuwaje? Tusubiri mwalimu Lwandamina uwanja wa mazoezi utampa majibu mazuri, na sisi kwenye mechi ndio tutakuja kuhukumu kiwango cha mchezaji wao. Lakini nje hapo tusubirie usajili huo kuona kama namna utawalipa au hautawalipa.
Bwana, Bwana, tumemaliza bwana. Tumezungumza masuala mengi sana. Maliza tuondoke.
Ilikuwa ni Uhondo Michezoni, tulikuwa tupo na bwana, huo mtihani umenipa. Hebu maliza mwenyewe bwana.
Okay, hii ilikuwa ni Uhondo Michezoni. Ilikuwa nami top scorer right footer jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Chazi sambamba na au na hapo.
Omari Hasani mzee wa Dimbani.
Na hapo unashindwa shehe.
Unajua nini? Unajua namna nilivyomaliza, nimesema tulikuwa nani, kama kulikuwa kuna mtu tuko naye, kumbe tuko wawili. Wana ya mambo, kila mtu na eneo lake.
Basi ngoja mimi nicheze eneo langu.
Wewe tena eneo lako na mimi nicheze eneo lako.
Usiniingilie eneo langu. Maana umejinasibu sana huko kwamba mimi naweza kuingilia, basi tulia mdogo wangu.
Kabisa.
Haya, hii ni Uhondo Michezoni. Tukutane tena wakati mwingine kwa taarifa zaidi ambazo zitakuwa zimejiri ndani ya UhondoTV, Uhondo Michezoni. Usisahau kusubscribe UhondoTV. Asante.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu 4. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.